Hali ya taharuki ilitanda katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, baada ya afisa mmoja wa idara ya upelelezi DCI kujeruhiwa na kijana mmoja siku ya Ijumaa. Tukio hilo lilizua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi, huku wanaharakati na baadhi ya wanajamii wakisema visa vya ukosefu wa usalama vinavyoathiri vijana katika kaunti ya Lamu vimeongezeka kwa muda, na sasa wanaitaka idara ya usalama kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kudhibiti hali hiyo.
Lazima tushurutishe vitengo vya usalama, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumeona vile Murkomen akitembea sehemu zingine wakiweka mikakati ya kutosha kumaliza masala kama haya. Kwa nini hapa Lamu hawawezi kufanya hivyo? Kwa hivyo tunaiambia Wizara ya Mambo ya Ndani wahakikishe kwamba wale maafisa walioko hapa wameongezewa support, tuongezewe ujuzi na vile vile vifaa ili waweze kushughulikia hili swala kiundani, waweze kulitatua.
Jambo la usalama linahitaji political goodwill kutoka kwa wanasiasa wa Pwani. Ukiangalia jukumu la kuweka usalama na safety ya jamii limeachiwa polisi peke yake, but it is a collective responsibility and we are calling upon our politicians to tone down and to come down, waje wakae na wanajamii wahakikishe ya kwamba kutakuwa na dialogue, kutakuwa na conversation ambazo ita involve the security apparatus na jamii ili kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya hayawezi kutokea tena.
Ni lazima kila mwanajamii aweze kuandama sheria ama vile ama kwa kuandama baadhi ya vipengee katika katiba yetu ya Kenya vinavyosema ni kwamba lazima mwanajamii lazima ajali maisha ya mwanajamii mwenzake. Kwa hivyo tunatolea wito vijana kwamba wajiepushe, wajiweke mbali na haya magrupu ya vurugu, vile vile pia wajiweke mbali ama washirikiane na baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi na jamii ili wao waweze kudumisha usalama na vile vile kuweka amani kwa pamoja.
Tunakemea vikali masala haya ya mashambulizi kwa maafisa wa usalama, na pia vile vile tunaomba jamii waweze kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kudumisha amani katika kaunti yetu kwa jumla.